Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila pahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu? Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aendi aketi kwa kiti yake, anataka kuingia marais mahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu na waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu wanauliza huyu ni rais ya wapi?
Hiyo ndio hiyo mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa State House. Ati anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi? Mjinga sana.
Audio Jungle.
I,
I, Kithure Kindiki,
in full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume.
Leo nitalala mapema na nitaamka kesho kuchelewa na nitalala na viatu because I am a very proud Kenyan that our nation, especially the body of Jesus Christ in Kenya, has woken.
After all, wale ambao wanatawala pesa ya dunia hii yetu, ukiangalia ule Steve Jobs wa Apple, ukiangalia huyu wa Microsoft, sijui anaitwa nani, Gates huyu, hakuna mmoja wao alienda university. Lakini wakija hapa unaona maprofesa wanakimbia kushika mkono tu, hata sio kushika tu mkono, nisalimie, na nataka unisaidie najenga.
Leo nitalala mapema. Na
Wacha madharau bwana, wacha kudharau wananchi wadogo. Kama uko na maneno wewe menyana na mimi, na mimi niko tayari, na nimemwambia uchaguzi sasa imeisha. Hata usikuje kunipotezea wakati, uchaguzi imeisha. Wewe kama uko na maneno jipange 2027. Wacha mimi nifanye kazi ya wananchi pale 2027 nitakungojea. Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana. Si ndio?
Nawauliza wazazi wote, pale Januari watoto wetu wakirudi shuleni, sasa Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya. Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake, ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya, ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya. Vile vile, vile nimesema, tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote kutoka sehemu zote, dini zote, vyama zote, tuungane ndio tuweze kushughulikia mahitaji na mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ndugu wa Kenya, Nawatakia Krismasi njema na mwaka wenye mafanikio makubwa sana wa 2025.
Mimi nataka niwaulize, unipigia kura 2027. Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?